Guys, welcome and welcome back to my channel. My name is Madam T. If you're new here, karibu sana, and if you are returning subscriber, thank you so much for returning back and watch my video. So I decided to vlog today. So it's a beautiful morning, as you can see there. There is a sunset. I am going to work. Yes, as I told you, I was born and raised in the village, but who is God? God humbled me, and now I'm living in the middle of the village. But the view is amazing, so we are going to spend a day with me as I go to work now. I thank God. This is my outfit of the day. Yeah, it's very cold. That's why I have this sweater. Yes, as you can see behind me, there are some pupils are going to work. I usually use motorcycle, but today we went. The English is Englishing. Mafuta yakaisha kwenye motorcycle ambayo nilikuwa natumia. So here I'm walking. I'm not complaining. Everything have a reason, and we don't know what the reason is. So let's go. You look good. Your name is? Delia Mbena and
Irene Elieza.
Irene Elieza. Which grade are you?
Grade 6.
Grade 6.
Yes.
So next year?
Grade 7.
Grade 7.
Yes.
Okay, let's go. Say hi, guys.
Hi, guys.
Girls. Say hi, guys.
Hi, guys.
Hi, we do like this. Hi, guys.
Hi, guys.
God decided to surprise me with another ride. God is amazing. That's why I love God. He has a lot of supplies.
So hapa nikawa nimeshafika kazini and usimruhusu mtoto wako wa ndani afe. Unajua kila mtu ana mtoto wa ndani, eh? Our inner child needs a lot of care, a lot of love. So I decided to play a game for the sake of our inner child. Hapo ndo tuko tunacheza, unaanza hapo mwanzoni eh. Ukiweka hapo mwanzoni wote mpaka tupate mshindi. So tukaanza kucheza. Kucheza, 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 yes, unacheza mpaka tupate mshindi. Hicho kidudu unachokiona hicho ndo ehe, huyo akapata sita, anaenda hatua sita, Hatua sita unamsomea kadi yake, inategemea amepata kadi ya rangi gani. Yeah. Akienda hatua mbili unasoma, kama amepatia enda hatua nyingine
Ugonjwa wa trakoma.
Can you answer the question?
mbele.
Yes.
Hizi wana
Kwa hiyo sasa
How?
how?
tuliendelea kucheza kabla ya kuanza kazi, lakini ni sehemu pia ya kazi.
Nzi wanaeneza ugonjwa wa trakoma kwa kutua kwenye chakula. Mfano wametua kwenye mfano wametua sehemu mbalimbali chooni.
Kwa hiyo tuliendelea, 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 huyu akawa anatudanganya.
Hivyo basi akitua kwenye chakula, basi moja kwa moja ataeneza ugonjwa wa trakoma.
Umekosa swali. Ulipokosa, sikiliza. Si umekosa?
Ugonjwa wa kipindupindu trakoma.
Trachoma.
Trakoma ni ugonjwa wa machoni.
Oh my God.
Hapo unasema kwenye chakula.
Usinionyeshe basi.
Umekosa.
Narudia tena. Narudia tena.
Umekosa.
Sikiliza.
Narudia tena.
Utakuja sikiliza
Ukikosa, ukikosa.
Alikosa.
Akikosa. Akikosa manake atabakia pale alipokuwa, hatocheza tena.
Okay. Kwa hiyo naenda tena mimi.
Unakuja wewe zamu yako.
Ugonjwa wa trakoma.
Akitua kwenye chakula.
Tatu, 3. Madam, this one.
Yes. 1, 2, 3.
1, 2, 3. Ready for the madam.
Igiza dalili za ugonjwa wa trakoma bila kutumia maneno. Kama umepatia nenda mbele. Rangi ya bluu. Igiza. Kuacha.
Rangi ya blue. Tayari hapo.
Rangi ya blue.
Nenda ingekuwa kwa hiyo
Hapo tayari. Ugonjwa wa trakoma unavyoweza unavyoenezwa.
Kwa nzi, kushika mikono hivi.
Kushikaje mikono?
Yaani hivi afu kashikana mikono na wengine na yeye akaenda akashika machoni.
Alright.
Nzi inapotua jichoni inaenda kwa mwingine tena inaambukiza.
Nenda mbele rangi ya blue kama umepatia. Yaani nenda mbele hapo ulipo, nenda mbele rangi ya blue hamna. Hamna rangi ya blue.
Hamna rangi ya blue, kwa hiyo tunaenda kwenye
Observe for sanitation. Zinakaa hivi.
Lakini katikati ya sherehe kuna vitu vikamisi au vikaisha kabisa. Sijui utawafanyeje, sipati picha. Mimi mwenyewe waga najifunza tu pale nikiwa naendesha mambo yangu, afu katikati nakuta kuna kitu kinafanyaje, kinapelea. Je, basi ilibidi Yesu Kristo afanye hicho kitu kwa kubadilisha yale maji akawa divai. Na ukisoma sio tu divai, ilikuwa divai iliyo nzuri. Kwa Yesu Kristo akibadilisha maisha yako, sio tu kukubadilishia wewe, lakini anabadilisha maisha yanakuwa nini? Yanakuwa mazuri. Ndio maana ukirejea katika mstari wa 10, mkuu aliyealikwa, semaga mgeni rasmi, alisema kwa nini wewe bwana harusi, watu wengi mara kwanza ulileta divai ambayo ilikuwa dhaifu, lakini sasa hivi umeleta divai iliyo njema, wakati ni mwisho wa nini? Ni mwisho wa sherehe au mwisho wa shughuli ile. Hivyo basi ipo siku watu wataanza kuuliza, kwa nini ulikuwa unateseka vile? Kwa nini unateseka kiasi hicho? Kumbe wewe kabisa una uwezo wa kuwa tajiri. Kumbe wewe una uwezo kabisa wa kufaulisha. Mfano katika kufaulu. Kwa nini mlikuwa mnafanya vile mwanzoni? Kutokana pale endapo mambo mazuri yatakavyotokea, watu wengi watajiuliza, watasema kwa nini mlikuwa mnafanya hivi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi hili ndo neno la leo ambalo tutembee nalo katika kuomba kwamba Yesu Kristo anaweza akabadilisha maisha yetu, anaweza akabadilisha kila kitu. Hata tunavyokuwa tunafundisha, tunajua tuna watu ambao wagumu gumu sana, mpaka wengine walimu wanakata tamaa madarasani. Lakini ukirejea hili somo la leo, hao tu watabadilika. Kwa hiyo nipende kuwatia moyo tu ndugu zangu walimu kwamba hawa ni wanafunzi wamekuja kwa ajili ya kusoma, na pia siku zote kwenye watu wengi Kwenye msafara wa nini? Msafara wa mamba, kenge
Hawakosekani.
Hawakosekani. Hivyo basi unavyofundisha, fundisha tu, ipo siku atabadilika. Kwa sababu unavyokuwa unafundisha, muda mwingine mshirikishe Mungu. Waga nikiingiaga, waga nikifundishaga sana hata madarasa mengine, naingiziaga hata nikiona waelewi. Napendaga kuingizia. Mfano jana nikawa nafundisha Kiswahili, methali na nahau. Bana haba hujaza kibaba. Ilibidi niwaambie mapendo, watoto wakasema daima. Daima mapendo. Hayo yote ni jinsi gani watoto pia muda mwingine tuwakumbushe hata maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi kwa umoja wetu wote kwa pamoja tuingie kwenye maombi ya asubuhi. Tuombe. Asante.
Guys, thank you for watching. I will see you on my next video. I love you all, and if you haven't subscribed to my channel, make sure to subscribe, share, like and comment. Thank you. That is my morning.
Ladies, don't forget God. A woman who prays is powerful.